Hizo zahanati tatu hizo zimepelekewa waganga wafawidhi ambao watawahudumia wananchi wetu, na wamesharipoti. Baada ya kumaliza kuripoti wakaondoka jumla, hawajaenda kwenye vituo vyao. Leo zaidi ya miezi mitatu, wale watu wako wapi? Kuna mwingine alitoka Ilenza hapo akaenda Itulabusiga, mpaka leo hajulikani yuko wapi. Sasa mkurugenzi, tunataka majibu, wale madaktari wale wako wapi? Hata Buswelu hayupo mpaka leo, kile kituo cha Buswelu kimefungwa. Itulabusiga pale ni picha tu kwamba watu wanahudumiwa, huduma hazipo. Izindabo kule vile vile. Sasa tunataka majibu kwamba wale madaktari wale wako wapi na nini kilimewakwamisha wasiende site.
Anapewa uhamisho kutoka kituo A kwenda kituo B, haendi, anang'ang'ania huku huku hafanyi kazi na huku hafanyi kazi, lakini fedha ya serikali analipwa kila mwisho wa mwezi. Watumishi wa namna hiyo, mkurugenzi, naomba sana, nenda pale kata ya Rugata, kuna tatizo pale kata ya Rugata. Kuna mtumishi amewahi kupewa barua za uhamisho, ameng'ang'ania pale ni zaidi ya miezi karibu sasa hivi 6. Kule alikohamishiwa Ruharanyonga hayuko na pale hafanyi kazi. Huo mshahara anakula mshahara wa bure wa nani?
Amefunga nikaa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linatuumiza, sio fair hata kidogo. Fedha hizi za serikali, mtu anapata fedha ya serikali kutokana na kazi jinsi anayofanya, lakini kama amechoka na ajira, saapishe tu, wako watu wengine walio na uwezo wa kufanya hizo kazi.
Kituo cha Ruaranyonga. Alitolewa Ruaranyonga, kwa alipokuja akaripoti akarudi pale ili vitu vikamilike afu anarudi. Lakini pia kuna mtumishi wa ajira mpya ambaye pia amepangiwa pale, naye ameripoti, yupo amejimwangika kwa sasa hivi, wakati tunasubiria vitu vingine vikamilike ili waweze kuendelea kutoa huduma. Lakini kwa upande wa Buswelu kuna muuguzi ambaye mpaka jana nilikuwa naongea naye alikuwa anarudi kituoni. Na kuna mwingine ambaye ameripoti clinical officer ajira mpya, naye amekabidhiwa barua jana, ameenda kituoni ili waweze kuanza kutoa huduma. Na samani bado hazijakamilika kama mabenchi ili waweze kuanza kukaa wanatoa huduma.
Hivyo ndio vinazuia mtu asiende site.
Ndiyo, baadhi ya hizo vifaa havijapatikana bado, lakini tushafanya utaratibu, tushaandika, viko ugavi wanashughulikia kwa upande wa samani.
Wako kwenye hali ya Itulabusiga ni pembezoni. Wananchi wa Itulabusiga natoka pale kwenda Buhindi au Mwangika. Mwenyekiti, wakina mama wanahangaika na watoto mgongoni, wakina mama wanafuata na watoto mgongoni. Mwenyekiti, haya maneno mwenyekiti, haya maneno tusirahisishe. Idara ya afya ione imepewa dhamana ya kuokoa maisha ya watu. Mwenyekiti, tunapoambiwa benchi na maisha ya mtu inakujaje? Nijibu kweli mwenyekiti, benchi na maisha ya mtu mwenyekiti. Halafu aniambie daktari wangu mwenyekiti, uniambie wewe, yule mganga aliyepelekwa pale unayeuliza aliripoti lini na leo ni lini? Kuripoti mtu pale ameripoti zaidi ya miezi 6 sasa. Mwenyekiti, tusiondeshe maisha ya mbwembwe kwenye maisha ya watu. Mwenyekiti, mimi niombe kama ulivyokusudia, Bupando pale walitoa vifaa wakapeleka, sijui Mwangika walitoa vifaa wakapeleka. Mwenyekiti, kuna shida gani kati ya watumishi wetu na headquarter ya DMO? Sisi tunahitaji huduma mwenyekiti, wananchi wetu waondokane na shida za kiafya. Halafu leo naambiwa watafanya kitu cha kliniki. Sijaelewa ni kliniki aina gani kwanza. Mwenyekiti, nimuombe DM wangu asimame, katibu wangu asimame kwa ajili ya kuokoa maisha ya wana Buchosa. Watu waisha kufa, waisha choka. Ndio maana mwenyekiti, tunatoa hela, tunajitolea usiku na mchana ili kuokoa maisha ya wanadamu. Na ndio wametuleta hapa mwenyekiti. Kama wananchi wetu wanaendelea kupata hatari katika afya zao, haipo sababu ya kuwepo hapa sisi Buchosa. Niombe idara ya afya ichukue hatua za kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma mwenyekiti.
Kwa sababu vifaa tiba vipo tayari, tumeshapeleka. Analosema benchi tumeshapeleka, tumeazima pale kutoka zahanati ya Bupandwa. Zahanati ya Mwangika imetoa vifaa tiba baadhi. Zahanati ya Bupandwa imetoa vifaa vyote hivyo vipo pale, na tuliahidiwa kwamba wiki ijayo, wakati tumekaa ODC, wiki ijayo ambayo ni wiki jana, kwamba tayari huduma pale zitaanza kutolewa. Lakini nashangaa mpaka dakika hii huduma hazijaanza kutolewa, na hapo ofisi ya DMO inasema kwamba hakuna vifaa tiba. Mwenyekiti, vifaa vipo pale.
Tunaomba tu labda tarehe tu kwamba kazi ianze lini ya kutoa huduma.
Ya watu wote ambao walipangwa kwenye vituo vyao vya kazi ili tuweze kujua kama wapo. Nafikiri tutafanya pia ukaguzi kuweza kuwafuatilia kwenye vituo vyao kama wamefika, alafu tutatoa taarifa. Lakini pia ila zahanati, nafikiri wiki hii kama vifaa vimeshapelekwa, tutahakikisha hata tutaenda wenyewe pia kuangalia vifaa ambavyo vimewekwa ili walau tuweze kulinda afya za jamii yetu, kwa sababu afya ni kwanza, ndio kitu cha kwanza kabisa, na fedha nyingi za serikali zinaenda kwenye afya kwa sababu ya umuhimu wake. Nafikiri hilo tunalifanyia kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya wiki hii, na kwa sababu unakuja kila wiki, tutahakikisha haya yote ambayo yako ndani ya uwezo, na hasa hii Tulabusiga ambayo imesemwa tuhakikishe inafanyika, lakini pia hivyo vifaa ambavyo vimeshapelekwa kule lazima tuhakikishe vipo, na wale madaktari tunafanya ukaguzi pote ili kuhakikisha wote waliopangwa wanafika maeneo husika.
Miaka ya 60 na kitu ndio walikuwa wanatafuta wasomi. Leo hapa kama unataka kujua nchi hii na wasomi, maombi tu ya utendaji hapa. Hapa watu wana masters anaomba utendaji, degree 5 anaomba utendaji. Yaani makabrasha yalikuwa hivi lundo lundo hivi, watu wanaomba utendaji. Sasa unakaa unahangaika na nini? Watu wamesoma mambo ya idara ya afya wengi wako mitaani tu. Sasa watu wanalilia ajira, mtu unapata ajira unahamishwa kwenda kituo kingine, hautaki kwenda, tukufanyeje? Na huna madai huenda yoyote yale. Mheshimiwa Rais, unasikia haya mambo yanayotusumbua? Haya ndio yanayotusumbua Buchosa. Watu wanakuwepo tu, tuna idadi ya watumishi 237, wanaofanya kazi 200. Wengine wako mitaani tu hawafanyi kazi. Watu wamehamishwa kutoka wapi? Luchili akapelekwa Soswa mwalimu, mpaka huwa haendi Soswa, yupo tu mitaani anaendesha pikipiki. Nyinyi hamuwaoni? Wakuu wa shule hawatoi taarifa kwamba mwalimu fulani ni mtoro kazini? Au mnapokwenda nyinyi wadhibiti ubora kukagua kazi za walimu, unakagua nini sasa kule? Yaani siku hiyo kama wanakuja wadhibiti ubora anajaziwa na walimu wenzie vizuri, kazi inaendelea. 20% ya ufundishaji, mambo gani hayo? Mkurugenzi, fuatilia hao watu. Fuatilia hao watu waende saiti. Kama hawawezi, tupe taarifa kwamba 1 2 3 hawako kazini, hawajulikani wako wapi, tuchukue hatua. Hizi zahanati tulizotaja na komiti yetu ya mwisho kwamba hatutaki kusikia tena Itulabusiga ya Buswelu Nyashana eti haina madaktari wakati umewapangia pale, waende na tutawaona. Si kuna mheshimiwa kule na mheshimiwa na mheshimiwa na mimi niko kule, tutaona kama wapo saiti. Kama hawapo basi tutachukua hatua zingine.